Mtazamaji, baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kutoa vitisho vya mauaji kuelekea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kipindi ambapo watakuwa wanaandaa maandamano hapa nchini siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa mtawalia, Baba ameweza kuitisha mkutano wa dharura upande wa Jaramogi Oginga Odinga Foundation katika afisi ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuja kuzungumzia jinsi ambavyo watakuwa wanafanya maandamano ya muungano wa Azimio pamoja na kuweza kuepuka mauaji ambayo yameweza kupangwa na muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto, aswa baada ya Moses Kuria, waziri wa biashara pamoja na viwanda hapa nchini, kuweza kumwaga mtama kwa Wakenya kwamba Bwana Raila Odinga anatazamiwa kuja kufariki mnamo siku ya Jumatano pamoja na kuweza kuzikwa wiki ile ingine mnamo tarehe 29. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji, nahisi kwamba unapitwa na habari iwapo haujaweza kupiga subscription. Ili kuweza kupata updates zetu, cha msingi tu ni kuweza kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, uweze kuniachia jukumu la kuweza kukuhabarisha wewe. Na yule ambaye aliweza kupiga subscription hapo awali na ameweza kurejea hapa hivi, naendelea kumhabarisha. Tafadhali, wewe ni mtu wa maana kabisa. Kama sio wewe, kitu hichi kingekuwa kimefika hapa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga milestone, tunaendelea mbali zaidi. Tumeweza kufika 20,000 subscribers na tunaendelea mbali zaidi. Tuweze kusonga mbele mtazamaji. Raila Odinga calls emergency meeting ahead of Wednesday protest. Azimio la Umoja wa Kenya boss Raila Odinga will on Monday hold a crucial meeting with Azimio la Umoja with all opposition members of parliament to lay the ground for this week's 3-day protests. The meeting at Jaramogi Oginga Odinga Foundation will strategize on how to execute the anti-governmental demonstrations across the country. Mweza kuona Raila Odinga ameweza kuitisha mkutano wa dharura kuweza kushughulikia jinsi ambavyo watakuwa wanaandaa maandamano yao hapa nchini kuanzia mnamo siku ya Jumatano, haswa baada ya serikali kuweza kuita kikao chao cha wabunge wote wa muungano wa Kenya Kwanza upande wa Ikulu. Siku hizi unajua mikutano inafanyika Ikulu kuu. Wastage of resources mtazamaji. Baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuita wabunge wake upande wa Ikulu kuu mnamo siku ya Jumamosi, ambapo waliweza kupanga jinsi ambavyo watakuja kuwakabili muungano wa Raila Odinga wa Azimio la Umoja wa Kenya, kipindi ambapo watakuwa wanaandamana hapa nchini mnamo siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa mtawalia. The opposition has called for street protest on Wednesday, Thursday and Friday as it ramps up its resistance against President William Samoei Ruto's government. Baba aliweza kutangaza siku tatu za maandamano ambapo watakuwa wanapingana kabisa na utawala ambao ni wa kimabavu wake Bwana Rais William Samoei Ruto. Baba aliweza kusema kwamba yeye anataka gharama iweze kupunguzwa, taxes ziweze kupunguzwa, ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini uweze kusitishwa hadi kipindi ambapo vyama vyote viwili, yani mirengo yote miwili mikuu hapa nchini, Azimio pamoja na Kenya Kwanza, watakapohusishwa. Wiper leader Kalonzo Musyoka na Kenya boss Martha Karua and other top Azimio principals will also attend the important meeting at Jaramogi Oginga Odinga Foundation on Monday. We shall update the country after the meeting, Makadara MP George Aladwa aliweza kuzungumza. Kwa hivyo Wakenya wote wanategea, hata serikali, hata Bwana Ruto yeye mwenyewe mwenye anasema ati hataki kusikiliza chochote kutoka kwa Raila, hataki kusikiliza chochote kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mtazamaji, unaona kipindi baba atakuwa anatoa hotuba baada ya kufanya mkutano, Bwana Ruto atasuspend ile kazi ambayo alikuwa anafanya aweze kusikiliza kile ambacho baba ataweza kusema. Tumeelewana? Hiyo nao ni ukweli. Hiyo nao ni ukweli, mtu apinga asipinge. Kipindi chochote ambacho baba atakuwa anazungumza baada ya kuweza kumaliza mkutano ambao anafanya sasa hivi, Ruto hata kama alikuwa kwenye meeting, itabidi ametoka kwa meeting aweze kusikiliza kile ambacho baba ameweza kupanga dhidi ya serikali yake. Leaders will be briefed on the status of the signatures collection exercise aimed at denting Ruto's popularity. Niliweza kukuambia kwamba signatures ambazo zinaendelea kukusanywa hapa nchini ni za kuendelea kufanya, yani kuweza kujuza nchi za ng'ambo kuweza kujua kwamba Bwana Ruto, Raila ndiye aliweza kuibuka mshindi. Umeweza kuona mtazamaji? Senators and MPs allied to the opposition have been invited to the session that will also respond to claims that their activities are being funded by the retired President Uhuru Kenyatta. Nimeweza kukueleza Bwana Ruto amekuwa akikashifu sana Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye anasponsor maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. So katika mkutano ambao utakuwa unafanyika upande wa Nairobi katika Jaramogi Oginga Odinga Foundation, tunasema kwamba ni makao makuu ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, watakuja kuzungumzia zile tuhuma ambazo zimekuwa zikienezwa naye Bwana Ruto kwamba Uhuru Kenyatta, rais ambaye aliweza kutekeleza, aliweza kufanya kazi yake vizuri akielekea nyumbani, ndiye amekuwa akisponsor maandamano hapa nchini. There are allegations that ex-president gave the opposition as some 40 million to bankroll last week's protest that rocked several parts of the country. The Star understands that the meeting will also plan on how each elected leader will participate in the protest in their backyard. Hii mtazamaji, habari hii inaitoa kwenye tovuti ya The Star News hapa nchini, gazeti la The Star, ambapo wanasema kwamba wameweza kupata habari kwamba muungano wa Kenya Kwanza wanasema kwamba baba aliweza kupewa milioni 40 na Uhuru Kenyatta, jinsi ambavyo Bwana Ruto amekuwa akidai, ili kuweza kufanya maandamano ya last week. Eti maandamano ya last week peke yake yaliweza kukosti 40 million. Unasikia Bwana Ruto venye anasema. Kisha The Star wakaweza kuripoti kwamba mkutano wa siku ya leo wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya watakuja kujuzwa jinsi ya kuweza kuandamana kwenye constituency zao ambapo wanatoka, ama ukipenda kwenye eneo bunge zao ambazo wanatoka, kipindi ambapo maandamano yatakuwa yanaendelea hapa nchini mnamo siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Umeweza kuona mtazamaji maandamano. Kumbuka kwamba Jumamosi wabunge wa Kenya Kwanza nao waliweza kuitishwa, waliweza kuitwa wakaweza kuambiwa kwamba waende kwenye eneo bunge zao waweze kusimamisha maandamano yasije yakaendelea. This comes at a time when President Ruto is talking tough against the protest, saying he will meet the demonstrations head on this week. Bwana Ruto amekuwa akisema kwamba atasafirisha mtu katika maandamano haya yanakuja. Na ndicho hicho hicho Bwana Moses Kuria amekuwa akisema kwamba mtu atafariki Wednesday na aweze kuzikwa mnamo wiki ijayo. Umeweza kuona utawala ambao upo mamlakani. There are reports that Kenya Kwanza government has instructed its MPs to also hold counter protest in their constituencies. Si nimeweza kukuambia Bwana Ruto aliweza kuambia wabunge wake kuweza kurudi maeneo bunge yao kuweza kuzima maandamano iwapo yataweza kufanyika kwenye ngome zao. The president said he will stand firm against what he termed as the scheme by Raila to seek a share of the government through the infamous handshake. Bwana Ruto anadhani kwamba Raila anataka handshake kama serikali ya Bwana Ruto. Raila hataki nusu mkate. Raila anawatetea Wakenya. Wakenya ambao wameweza kulemewa na gharama ya maisha. Wakenya ambao wameweza kulemewa na taxes za hali ya juu. We know that he wants to share the government with us, but I will meet him head on, Ruto declared. You can't use extra constitutional means to get power. You want to use violence to get into government. It won't happen. Umeweza kusikia maneno ambayo Ruto anasema? Let me tell you, Bwana Ruto, through this platform, even my viewers can assist me. Raila Amolo Odinga hataki serikali ya nusu mkate. Raila yuko mbioni kuweza kumtetea Mkenya wa kawaida. Raila Amolo Odinga hataki serikali yako. Raila Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha gharama ya maisha inapunguzwa. Raila Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba hatutaki utawala wa kiimla hapa nchini. Tunataka utawala ambao unanyooka.
Hatutaki utawala ambao unaiba pesa. Kuna skando fulani nimeweza kuona ikitembea kwenye mitandao ya kijamii, eti Nairobi Expressway ile yenye iliharibika last week, eti wametumia 700 million kuunda. Ndio nakwambia mtazamaji, Kenya iko na pesa, alafu ndio wamekataa kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi? Wewe una expect lipi liweze kuzungumziwa siku ya leo yenye baba ameweza kuitisha mkutano katika jumba la Azimio Center ama ukipenda Jaramogi Oginga Odinga Nairobi. Na mkutano huu unakuja kipindi ambapo Bwana Ruto na utawala wake wamekuwa wakirusha cheche za maneno za vitisho kuelekea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, cheche za mauaji, cheche ambazo zimekuwa ni threatens ambazo zimeweza kuwafanya hata Wakenya kuweza kuhofia maisha ya baba. Umeweza kuona. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi? Wewe unaona kwamba siku ya leo baba ataweza kusema kweli maandamano imeisha, ama baba ataweza kusema kwamba tusonge mbele, tia mkanda, funga mkanda vizuri, weekend yenu inaanza mnamo siku ya Jumatano, yani Jumanne kuna radi. Weekend inaanza Jumanne, inaisha Jumapili, Jumatatu turudi kazi, tungojee tamko la baba tena. Wiki hii tunafanya kazi siku mbili, Jumatatu na Jumanne. Jumatano maandamano mpaka Sunday. Umeweza kuona mtazamaji? So what do you expect from baba? Do you expect baba aweze kusema kwamba maandamano yameweza kuisha, sasa Wakenya rudi kwenye kazi zenu, ama aseme kwamba maandamano yapo, tuendelee mbele hadi kipindi gharama ya maisha itakuwa imepunguzwa? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi. Ukisema nasi mtazamaji, alafu uweze kucomment na lile eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo, itakuwa ni njia mzuri sisi kuweza kuona penye kituo chetu kimeweza kufika. Usikose kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa kipindi ambapo tunazi-upload. Usicheze mbali na rejea na matukio mengi zaidi. Mimi ni wako Mr. Igoit.